Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa amempeleka mwanaume wake nyumbani kwao kwenda kumtambulisha kwa mamake mzazi. Unaona bwana, watu wamefurahi kiukweli kuona wamepiga hatua, wamefikia hatua kubwa sana hiyo katika maisha. Unaona bwana, hatua ni kubwa mno katika maisha kumtambulisha mwanaume wako, mchumba wako kwa wazazi wako. Na Hamisa Mobetto anadai kwamba hafanyagi hicho kitu kabisa mpaka kuamini sana. Kwa maana yake huyu mwanaume ametokea kuaminika na Hamisa Mobetto mpaka amefikishwa nyumbani, si kitu kidogo. Amekuja Tanzania takriban leo siku ya tatu sasa, lakini alikuwa bado hajapelekwa nyumbani. Nadhani Hamisa Mobetto amejihakikishia kwamba bwana huyu mwanamume ananifaa, so imebidi apelekwe nyumbani. Kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa, hebu tuziangalie alafu tusome maoni ya watu wanasema nini.
So.
You didn't get out. You Welcome.
Gang, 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 gang. Thank you.
Oh, this is my mother. This is Isa. Nice to meet You didn't get out. You Welcome.
Gang, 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 gang. Thank you.
Oh, this is my mother. This is Isa. Nice to meet
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba inshallah Hamisa ikawe heri kwako. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi uko wapi, tupostie hii jamani. Huyu akaja akasema kwamba ila Hamisa nyie ndoa inanukia suni. Naona bwana, watu wanatabiri ndoa. Mwingine pia akaja akasema wow, very very nice. Mwingine pia akaja akasema aisee, nimefurahi mpaka nimefurahi tena. Hamisa Mobetto ndani ya mjengo na mume wake. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba hamjambo, kama naenda spidi sana mniambie ili nipunguze jamani, maana nawapa matukio mpaka nafurahi mwenyewe. Akaja akasema nyie hamna sehemu ya voice note, nina jambo nataka nielezee dunia. Akaja akasema mchawi vidole tu. Akaja akasema kwamba tuko pamoja dia, wakomeshe. Akaja akasema punguza dada, tutawaua watu kwa comment. Akaja akasema punguza jamani, nikakujue kidogo. Akaja akasema ukirudi niambie niendelee. Akaja akasema hilo jamaa litarogwa mpaka likome. Hapo lazima walishachanganyia limbwata, likibugia tu kwisha habari yake. Hawa ni maheta ambao sasa ndo wanazungumziwa hawa. Wana wivu kweli kweli. Anasema kwamba huyo jamaa lazima atalogwa mpaka atachanganyikiwa. Hapo tayari kashawekiwa limbwata. Haya. Yakaja akasema dozi punguza. Yakaja akasema Juma Lokole aja atoe kasoro, pole kwa kuumia kipindi kigumu kwako. Yakaja akasema nyie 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 bwana, mimi hata kama Mario cheke kidali hiko cha tapeli wetu men. Anasema kwamba du, mbona Mario wao hayupo kama huyo. Yakaja akasema niitieni Juma Lokole. Anasema kwamba leo yatamtoka. Yakaja akasema ongela aise Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba aise unatupeleka mbio, alafu video iwe ndefu kidogo please. Kasa kwamba jamani jamani, raha iliyoje. Yakaja akasema punguza kidogo mami, tuko barabarani tuna drive aise na simu mikononi nyie.
Anasema Hamisa Mobetto, nakupenda mpaka nakupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba anasema tupunguzie kidogo, mziki ni mkubwa, Hamisa tunampenda jamani. Hamisa tunampenda jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sasa Wasafi si wangeturushia live jamani mpaka Shemu aondoke, wanaacha kuposti vitu vya maana kama hivi, wamekalia tu ujinga. Huyu akaja akasema kwamba wajinga kweli wale. Huyu akaja akasema kwamba hapana mpenzi, hujakosea kabisa. Kwa sababu kwamba usikute Hamisa Mobetto ndo anatumia hela yake jamani ili akomoe watu. Huyu akaja akasema si mlisema Hamisa hana hela, ametoa wapi ya kukomoa watu? Angalia nyumba kwanza wewe. Kwa sababu kwamba ni binadamu bwana. Leo wenye wivu utawajua tu mbona. Yakaja akasema kwamba nimepania kweli kweli. Anasema mwenyewe nampenda toka juzi sijabanduka. Okay. Kwa sababu kwamba hakuna kama mama. Yakaja akasema Hamisa amempata bwana sasa. Huyo hata akikusalia sio mbwa ni mbuzi. Mwingine pia akaja akasema Hamisa naomba fedha kidogo kwani mifugo yangu ni mingi kiasi saa nyingine nashindwa kuihudumia, nisaidie mrembo wetu wa taifa, na mimi huku nilipo na kuombea vibaya sana hadi ndoa ifungwe. Huyu akaja akasema hakuna mama na raha sasa hivi kama mama Mobetto. Mama wengine watoto wao wanavuta unga sasa hivi na kubadilisha wanawake kuwalima haya bwana. Nyuma ya maumbile wasichana wanatembea nao wanakaa kama vijiti, hawana mbele wala nyuma, lazima wakose amani. Do. Akaja akasema mama tunaye nani kama mama, mama ni mama. Hii ni Sarafina Voice. Akaja akasema mama wetu mzuri mashallah, kwa sababu kwamba mpaka natetemeka kwa furaha, haki Mungu amejua kumtendea haki Hamisa Mobetto, kila la heri mdada. Akaja akasema kwamba Juma Lokole, come and see this. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema haya, tunawatakia ndoa njema Hamisa Mobetto na Kevin. Imani acheni Mungu aitwe Mungu. Hongera Hamisa wetu. Akaja akasema kwamba nimefurahi kupata furaha, Mungu akamsafisha dharau za waliomdharau, mwache Mungu aitwe Mwenyezi Mungu. Mwingine pia akaja akasema Hamisa umetisha love. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wetu mzuri bwana, anasema ana ngozi nzuri safi. Kwa sababu kwamba we kaka, Mungu akuweke, uko tofauti sana na wanaume wengine. Umesema ukweli kabisa, Hamisa ni mzuri bwana. Watu bwana, haya sawa. Yakaja akasema ngoja nipike chai jioni kabisa ili nije kushinda Insta. Yakaja akasema raha isee, mjue mimi siku hizi nalala bila kulala. Anasema mimi siku hizi nalala bila kula. Kila muda na jioni nimeshiba tu kwa hizi raha za Shem na Hamisa. Anasema maake Juma Lokole akiona hii sijui atajisikiaje.